Yako mambo ambayo Wakristo wanajaribu kumlingana Bwana kwa njia ya maombi, alafu yale mambo hayawi kwa sababu hali za mioyo yao haziko sawa sawa. Amen. Yako mambo ya kumwomba Bwana, yako mambo ya kurekebisha mbele za Bwana, yako mambo ambayo unarekebisha wewe mwenyewe ili Bwana akutendee. Moyo wako ukiwa sawa sawa, hatima yako itaimarika. Moyo ukiwa umevurugwa, hatima yako itapinduliwa. Kwa hiyo ni wewe unayefanya maamuzi hatima yako imarike kwa kuweka moyo wako vyema, ama hatima yako ipinduliwe na adui kwa kusababisha hali ya moyo wako kuvurugwa. Ndio maana maandiko yanaweka bayana sana, linda moyo wako, kwa sababu kuna mambo hayawezi yakawa maishani mwako mpaka moyo wako uweze kulindwa, na ni wewe mwenyewe ambaye unatakiwa kulinda moyo. Mimi baada ya kugundua hiyo siri miaka mingi iliyopita, amen, nikaanza kutengeneza mifumo fulani hivi ya kulinda moyo wangu isiwe rahisi mtu kuleta makwazo. Nilijenga mifumo migumu sana ambayo mpaka leo hii inanisaidia, na Bwana Mungu ameniongezea, amen, viwango vya kulinda moyo. Ndio maana mimi huwa nawaambia makwazo yakitaka kuibuka, mimi huwa nafurahi na muimbia nini Bwana nyimbo za sifa. Siruhusu hali ya makwazo moyoni mwangu.